Kitundu, huyu mzimu ni mchechesheni si mchecheshee?
Idea ya kwako tu mjomba.
Idea yangu kivipi? Nipe vibe.
We sina vibe mbele ya mzimu, achana nayo.
Ah, we namchecheshea.
Inatosha. Meme moto. Nikuongeze nyingine.
Unyangishi, nimeshiba.
She can't be Gigy Money anymore. Huu ni mzimu kweli.
Ota tena nini? We Kitundu mjomba, unayaonaje mazingira?
Abe, moto unawaka kichwani.
Njoo umshike sasa.
Mi na ukurutu siwezi.
Wewe si mtukutu na umeniita mimi Gigy Money. Sasa mbona unaomba msaada? Tulia hapo nikukamue nyunga mimi.
Sikukutazama vizuri. Alafu mimi hapa mbona sijakuita Gigy Money? Huyu hapo Kitundu ndo ulivyokuja tu akasema anko, nikaitika umemwona Gigy Money? Mimi nimechangia tu nikasema na wigi lake la mtumba, ila sio mimi.
Unalegeza domo, usijifanye unasalimu amri hapa. Nyie si mnajifanya watukutu? Unaijua stori ya Hasani wewe?
Mimi sijui, ila Kitundu anaijua.
We mi sijui.
Wewe unaijua bwana, mbona siku ile ulinisimulia?
In which way?
Muwe mnaijua ama hamuijui, lakini leo nitawaelekeza stori ya Hasani. Nyie si mnajifanya mabwabwa mmepinda?
Mimi nimenyoka mkulu, sijapinda.
Kapinda tena, huyo ndo kapinda kweli kweli.
Wewe sijapinda mimi.
Kivyo vyote vile, lakini leo nishawaambia lazima mtanielekeza stori ya Hasani.
Kwani wewe unaijua? Huyu mzimu gani wa kidigitali anaijua stori ya Hasani? Sisi hatuijui ya Hasani, tunaijua ya Gigy Money connection. Kwani mnayo? Eti Shemtoisi unayo?
Sijui ninayo.
Shua hii ni kabisa. Halafu ndo wanajiita maulamaa. Maulamaa gani nyie watu wa hovyo? Kizazi cha mdala kiuno? Abe. Kizazi cha mdala kiuno? Abe.
Sio sisi.
Ah, mmepoa. Sasa leo mmeatenka. La mtoki hapa.
Mkulu, lile sufuria ambalo uliniambia nikuandalie kwa sababu ya kupika supu ya kongoro tayari nishaliandaa.
Wewe unamkumbusha vipi na wewe bwana?
We nao usinipigie kelele, namkumbusha hayakuhusu.
Ah, ni usu peleka kishundu.
Mkuu, sufuria liko tayari.
Safi. Bwana mdogo, naenda kuwa supu ya kongoro na tutakukula mchana kweupe, hatuachi hadi mkia. Eti nyie mabwana, niulize hii supu tutaila na chapati ama mkate? Na chapati mjomba. We, sijakuuliza wewe, kaa kimya huko. Basi samahani mkuu.
Alafu Kitundu unazingua kishenzi, sio shega. Haiwezekani ushadadie mi ndugu yako niliwe supu na chapati.
Mbona shega tu?
Kwa namna gani?
Yaani kwanza umeniletea dharau kubwa sana bwana mdogo, kunipiga makofi mimi mbele ya watu wangu wafuasi, mzimu na heshima zangu, kata la makata. Kweli napigwa kofi na wewe bwana mdogo. Umenitia hasira na umeniita mimi Gigy Money. Mimi Gigy Money mimi?
Anko Njimu, mimi hapa sijakuita Gigy Money. Aliyekuita Gigy Money huyo hapo Kitundu.
Nyoko, justify widely and deeply in which time and in which hours and minutes that I call him Gigy Money. Mi hapa sijamuita, usinigombanishe na familia. Familia huyo.
Wewe na mzimu wapi na wapi? Tangu lini?
Anytime, kitambo sana.
Msinishobokee, sina undugu na nyie. Kwanza mnishaanza kunichafua toka muda sana. Siwezi kuwaonea huruma tena, lazima niwakanyage. Hebu kamata hiyo kwanza.
Kunyangishi. Kitundu, Umeshikiaje hiyo mjomba?
Oya anko. Nimesikia puma nikasikia ah.
Wewe naye bwabwa kweli. Anko Mzimu.
Mimi sio anko yako wewe.
Shega, ila tu mimi nilitaka nikwambie kwamba sisi ni maafisa usalama.
Kwa namna gani? Kitengo kipi? Kitengo cha uchunguzi wa futari.
Shodakta, kitengo cha uchunguzi wa futari.
Sasa ndio mmekuja kufanya uchunguzi wa futari kwenye pango la wachawi, si ndio?
Hapana, mjomba Nchumali katu request.
Ametugugo huyo.
Katugugo
Nyie mapila nini? Ni wa request nyie kwa ishu gani? Mabwabwa nyie, mmekuja wenyewe hapa.
We hapo Farida ndio umetutaka.
We nani Farida we?
We mjomba Nchumali, Farida tu kwetu.
Acha kumtukana mfuasi wangu.
Ushinifokee. We nao unanizuia mimi kama nani? We Jacqueline ukwaju tu. Kunyangishi. Anko.
Oya we.
Huyu jamaa ananichachua, nimfanye nini mimi huyu?
Umesahau moto kwamba umewaka kichwani mjomba.
Ah, siuogopi moto, nampelekea.
Chuma kwa chuma.
Cheche.
Cheche. Unasema cheche? Hebu mwambieni atoke, waondoke hawa. Sitaki kuwaona hapa. Iki kilinge hakiwahusu, waondoke.
Mkulu, vipi kuwapika supu ya kongoro?
Hapana, hawafai hata kuliwa supu ya kongoro hawa. Waondoke tu, nimewaruhusu. Oshe mtoi tupenye.
Kitundu, subiri kwanza.
Ah, we, hii fursa mimi siachi na penya. Kama unabaki we baki mjomba. Oya, hebu toka, toka mfuate mwenzako, ondokeni, sitaki kuwaona hapa.
Hatuondoki. Pango nishaliteka. Alafu mashavu yako yananivutia.
Kaka, huyu mshikeni, ana mawe huyu.
Kwa namna gani? Nitazame katika mikono, shina hata jiwe moja, chuma hicho. We Kitundu, We mjomba rudi, pango tushaliteka hawa washashanda.
Oya we. Labda mi hapa niwe bwabwa, huko sirudi we.
Mshukuruni Kitundu, nikiwa peke yangu shina vibe, mtanitesha na shepa.
Mkulu anaondokaje? Kamata huyo.
Kamata mtumbo wako, tumbo tumbo unipate.
Wachana na mambo yote ambayo unajaribu kuyafanya kwenye majumba ya watu. Kuna kauli moja umeizungumza, mie sijaipenda, imenichukiza. Kama mumeo, umemwambia nini mzee Kombo?
Nimemwambia nini zaidi ya kumtaka mtoto wangu?
Bikachala, kama kuzeheka huko azeheka vibaya mke wangu. Takataka unazoendelea kuzifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wallahi mimi nakwambia utandhalilisha we. Eti Kombo alisemaje kauli ya mwisho huyu?
Nianzie mbali kidogo mzee Zumbe. Alituita kwa bashasha kwamba nyie, tukaitika mwaya Akasema kama mtashindwa kunipatia mtoto wangu nitaondoka na vitunza mbegu vya mzee Kombo.
Astaghfirullahi ladhim. Hebu tazama sasa hizo takataka ambazo ulikuwa unajaribu kumwambia mzee Kombo tena mbele ya mke wake. Fikiria hizo takataka aje kunambia mimi mtu mbele yako kwamba ataka kuondoka na vitunza mbegu vyangu, wewe ungejisikiaje?
Ningejisikia poa tu shega. Kwanza mtu mwenyewe umezeeka, aondoke navyo tu. Yala toba.
Majibu yake ya hovyo hovyo kabisa, hana adabu.
Nataka kunidhalilisha.
Yaani hapa leo ndo nimeamini kwamba zile akili za Kitundu kazichukua copyright kwa Bikachala. Sijui wanavuta sigara wote. Kwa hiyo mandevu umeamua kunizalilisha.
Mi si mandevu mumeo. Kama umeshindwa kuniita mume basi niite jina langu mzee Zumbe.
Mzee Zumbe, unaonekana unashirikiana na hawa panya kumpoteza mtoto wangu.
Sisi nani?
Unatuita nani sisi? Nyie panya. Astaghfirullahi.
Uwi.
Oya we Kitundu.
Wewe niache mimi.
Asha, mbona unakimbia mjomba?
Nishavuruga mwenzangu, niache.
Kitundu, shimama basi tuyajenge mjomba.
Nenda kayajenge na mjomba Mchumani.
Ah, ukashachanganikiwa tena hicho. Kichwa kishapinduka hicho mjomba we.
Umeona Sabi Kachala? Umemchanganya mzee wa watu anapiga Kombo.
Msiniite.
Naomba utulize nafsi shehe wangu.
Mke wako kashanivuruga.
Umeona sasa hii haya matokeo haya, unakuja kuzalilika humu ndani.
Nizalilike nini? Mimi akijanileta hicho, apige ndulu tu, mimi namtaka mtoto wangu.
Sasa mtoto wako sisi tumemchukua saa ngapi? Ui, majirani.
Mume wangu tulia.
Karibuni, ingieni tu.
Hii Kitundu.
Mjalana
Kula leki. Toto lako si hilo sasa.
Shenzi sana.
We Kitundu, unatoka wapi?
Kwani hapa ni wapi? Oya wajomba, mi hapa naitwa Kitundu Kipalangoto, ndevu mbili, Black America, King mfalme, ukipenda niite jicho nyanya, saibogi macho ya paka. Ya msingi ni kwamba hapo chini kuna maneno yameandikwa subscribe, basi bonyezeni hayo maneno, alafu mlike na kushare.
Paka.
Acheni kuwa na wivu wanangu, mbona mnakuwa na roho ngumu? Mtu kila siku anaangalia hapa ana enjoy kobe la mchana, lakini anashindwa tu kusubscribe. Kwa nini?